Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Utajiri wa Hamisa Mobetto huenda ukaendelea kuwa vizuri zaidi, ama huenda ukawa ni utajiri ambao umebarikiwa. Mara nyingi unasema ukipatacho chochote kizuri, chochote kiwe kidogo kwa namna gani, hakikisha basi unakula na wenzio. Of course iko namna hiyo hapo. Hamisa Mobetto siku ya jana aliweza kuposti baadhi ya vitu ambavyo vilionekana kama sehemu ya vile alivyovitoa kwenye moja kati ya charity ambayo ilikuwa inapatikana nchini Kenya. Na moja kati ya vitu ambavyo naweza nikakupa kama sehemu ya confirmation kutoka kwa Hamisa Mobetto ni kwamba leo tena imekuwa ni awamu yake ya pili ya kuweza kusapoti moja kati ya vituo vya watoto yatima kinachojulikana kwa jina la Amani, yaani Amani Orphanage, kama sehemu mojawapo ya vitu ambavyo aliamua kuvifanya kwenye sehemu ya kile ambacho alikuwa amekipata. Ikumbukwe juzi tu ni kwamba Hamisa Mobetto alikuwa nchini Kenya, mahali pekee ambapo alienda kwa ajili ya kutambulisha nyimbo yake mpya ambayo ni hit song na moja kati ya trending songs ambazo zinatamba zaidi kwenye mitandao mikubwa duniani kote, especially tunapozungumzia mtandao kama wa YouTube, ambapo ndipo Hamisa Mobetto alipoweza kuwekeza zaidi nguvu, ukiwa imejishikia nafasi ya kwanza kwa muda wa siku zisizopungua tatu. Leo hii Hamisa Mobetto kwa kile kidogo ambacho aliweza kukipata kwenye baadhi ya vitu ambavyo viliweza kupatikana kupitia njia hizo, ikiwemo pia moja kati ya application kubwa ambazo ziliweza kumdhamini pia Hamisa Mobetto. Na labda ngoja ni flashback tu vitu vichache ambavyo Hamisa Mobetto aliweza kuvipata mwezi huu, yaani mwezi wa 9 mnamo mwaka 2018. Ilikuwa ni namna hii hapa. Hamisa Mobetto aliweza kuchaguliwa kama ambassador wa Smart kutoka katika moja kati ya shirika kubwa zaidi nchini Tanzania, na izungumzia TCRA, na akawa ni ambassador. Nadhani pia alipata mpunga mrefu kupitia ile pale. Mbili ni kwamba Hamisa Mobetto pia aliweza kuchaguliwa kama moja kati ya watu ambao watawakilisha Afro Premier Hair, ambayo itakuwa ni sehemu pekee ambapo atakuwa anatangaza bidhaa tofauti, especially zile ambazo dada zetu, yani wewe, huwa unazipendelea, nikimaanisha aina ya nywele tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakizitumia kwa ajili ya misuko ya aina tofauti pia. Lakini kama haitoshi pia ni kwamba Hamisa Mobetto ameweza kusaini deal moja na Wachina, kampuni moja ya Kichina, ambapo atasimama pia kama ambassador ambaye atakuwa anaendesha mambo yote ambayo atakuwa anahusisha enterprises ya kampuni hiyo kutokea kule China inayofanya kazi nchini Tanzania. Kama haitoshi pia ni kwamba Hamisa Mobetto nchini Kenya ameweza kujipatia pia nafasi ya kuongea na redio nyingi zaidi, ambapo kwenye hizo redio ameweza kuchukua baadhi ya nafasi kama moja ya watu ambao watakuwa wanaitangaza ama wanazitangaza nchini Tanzania, jambo ambalo litamfanya zaidi kuweza kushine na kuwa moja kati ya watu ambao watakuwa na mafanikio makubwa zaidi. Kikubwa ambacho kimeweza kutupa ya time ndani ya HBTV ni kwamba Hamisa Mobetto ameweza kujipatia nafasi nyingine ya kuweza kuongea na watoto yatima kutoka katika kituo kimoja kinachojulikana kwa jina la Amani, na akawa amejipatia pia wasaa ama fursa ya kuweza kujumuika nao katika baadhi ya michezo, ukiwemo mchezo huu wa karate ambao unaweza kuuona hapa kwenye channel yetu ya HBTV. Na kikubwa zaidi pia aliweza kuwafariji na kuwapa baadhi ya zawadi ambazo zinawasaidia kwenye maisha yao wakiwa wanaishi katika hicho kituo. My big point ni kwamba Hamisa Mobetto amejaribu kushare kile kidogo ambacho amekipokea kutoka katika wadhamini tofauti ambao amejipatia na kwenda kukitumia pamoja na watoto yatima katika kituo hicho cha Amani. HB has billion, of course that's my name. Kikubwa zaidi, hakikisha una subscribe, unabonyeza alama kikengele pia ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update uwe unazipata straight kutokea hapa ndani ya HBTV. HB has billion, that's my name and
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HBTV.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.